Wachezaji wetu. Sisi ndio tunamtamka, tunakufundisha namna ya kumtamka.
Sasa kwa hiyo ina maana mimi nimekosea kumuita. Lakini kuna hii mwisho pale.
Ni wewe hiyo umeweka. Sisi tunamuita Elie Mpanzu. Sasa hiyo hii ipeleke sehemu nyingine, kaongezea hata pale kwa Aziz Ki.
Sawa, kiwango chake mechi ya pili anacheza Mziwanda, pengine kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba anatolewa, lakini kama hawapendi Elie Mpanzu kutoka, anataka zile dakika 90 zote acheze.
Yes. Lakini tumwache mwalimu Fadlu afanye kazi yake. Ampe muda ambao anahisi huu muda unamtosha, lakini tunatamani tumuone. Mimi leo nimetumia gharama kubwa sana kuanzia mavazi. Huwezi kuja kumuona Father Christmas umevaa jezi yako si kama huyu amevaa jezi ya mwaka juzi. Ni dhambi. Utakuja kumuona Father Christmas Elie Mpanzu ukiwa kwanza umevaa nguo mpya.
Kumuona.
Kama ni jezi ni mpya. Mimi leo nimepiga shopping yangu ya maana, naonekana kama zabibu.
Mbona jezi sioni sasa hapa Mziwanda.
Naonekana kama mzabibu ila nimependeza, ukubali ukatae. Nimependeza. Nimeingia gharama za kwenda kununua nguo. Nani anapigia simu saa hizi? Nafanya interview baba. Umenielewa? Nimeingia gharama. Nimeenda kufanya shopping ya kuja kumwangalia Elie Mpanzu. Nimehakikisha nimenunua marashi ya gharama ya kujipulizia. Umenielewa? Baada ya hapo nimekula chakula kizuri, nimeshiba.
Wanasema golikipa wa Tanzania akamnyima magoli mengi sana Elie Mpanzu kwa namna ambavyo alikuwa ana zile movement ambazo alikuwa anazipiga.
Hayo ni majaribu. Amebana, mwisho wa siku amekuja kumpa aua. Rafiki ulaini hata nguvu hajatumia.
Huyo huyo ambaye anaimba kwamba anacheza slow lakini bado anaendelea kuwa na namba kubwa sana katika kikosi cha Simba.
Sasa mtachagua acheze kwa spidi awe na namba chache, ama acheze kwa slow, namba zake zinajizungumzia.
Wananchi wanacheza Christmas KAY Mziwanda.
Lazima niwaongelee kwani.
Pengine na wao kwa namna msimamo wa ligi pale. Tunaangalia msimamo wa ligi namna msimamo.
Lazima niwaongelee kaka. Nisikilize ndugu yangu. Usitutoe kwenye furaha yetu. Sio lazima tumzungumzie mtu. Ni bora uniekee siku nzima nimzungumzie Elie Mpanzu, Father Christmas.
Lakini wananchi wao wanacheza Christmas
Au utaongelea wewe ukiwa kijiweni. Sitoi kiki mjini hapa. Mambo ni mengi, kuna vitu vya maana vya kuzungumza. Ni bora nizungumzie hata masuala ya kitaifa.
Ila sio hao.
Sasa nazungumziaje watu wana pointi isiyogawanyika? Yaani
Yaani kwa zile alama 30 na ngapi ambazo nazo Young Africans ukizigawanya zile hazigawanyiki.
kimataifa wana pointi isiyogawanyika.
Kumbe unazungumzia kimataifa.
Kwa mbili haikai, kwa tatu haikai.
Lakini
Yaani imesimama ni ndogo kama nukta ya barua ya uchumba. Umenielewa? Kwa hiyo usiniforce nizungumzie watu ambao hawapati nafasi za kuzungumziwa. Sasa hapa niambie hata niwazungumzia Ahly wamemfunga mtu 6 jana. Belouizdad kala chuma 6.
Ila sio Young Africans.
Mtu mwenye pointi ambayo igawanyiki. Imesimama iko hivi. Pointi ndogo fupi kama nukta ya barua ya uchumba. Mimi wa nini? Mimi nazungumzia watu wakubwa wakubwa, nitajie vitu vingine kaka.
Anachokifanya Jean Charles Ahoua hivi sasa kinadhihirisha kwamba MVP wa Ivory Coast hakukosea.
Hivyo ndio vitu vya maana.
Kwamba MVP wa Ivory Coast kule hakukosea anachokifanya hivi sasa.
Wewe unaona amekosea. Kaka umekula?
Kwa mimi ambavyo naona.
Umekula? Kula matunda vizuri, hakikisha unakula kwa wakati, kunywa maji mengi. Lakini pia usisahau, hakikisha unaangalia mechi za marudio za Simba. Utanishukuru baadaye.
Kwamba
Unaweza ukawa tajiri bila kujua.
ukiangalia mechi za Simba kwamba unakuwa tajiri sasa.
Unataka nikupe siri?
Nipe sina mimi huenda nikaondoka hapa nikawa tajiri.
Anza kufuatilia.
Shukrani sana.
Asante.